Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo twashukuru tumetembelewa na Sheikh wetu Sheikh Mudhar Khitami hapa, sahibul makam. Twamwomba inshallah kesho rasmi mashindano yetu ya Open Sea Swimming Gala for Jesus, na yeye atupatie maili matatu inshallah.
Oh, mashallah, mashallah, kazi mzuri, kazi kubwa, kazi ya kujitolea ya vijana wetu ambao kwamba wametoa mfano mwema sana katika kukuza jamii yetu.
Third edition.
Hili ni jambo ambalo kwamba Uislamu yajifahiri nalo. Mtume alisema, alimu auladakum sibaha wa rimaya, wafundisheni watoto wenu kuogelea na kuatilia vyembe. Hapa katika hadithi hii Mtume atuambia vitu viwili. Sabah ni kuogelea. Kuogelea hakuna exercise ambayo kwamba binadamu atakuwa nayo ambao ni ya mwili mzima kama bahari.
Mashaallah.
Maji yenyewe ni dawa, upepo wenyewe ni dawa, na kila kitu ni dawa. Kwa hivyo ndio Mtume akasisitiza sana watu waogelee, na pia kuangalia vijana. Sisi tutafuta solution ya watoto wetu ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima watu watetemeka, hawajui namna ya kulea watoto wao, na Mtume ametuwekea vitu kama hivi ili tuwa engage watoto kwenye swimming, watoto katika mambo ya kulenga. Ni vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana, kwa sababu binadamu lazima ajihami, ajue namna ya kujihami. Namna ya kujihami ni kujua kutumia zile silaha. Ndio wazee wetu wakatuwekea zile panda ili nia njia moja ya kuweza kulenga, lakini Mtume anatuambia arimaya. Kwa hivyo hii ni sunna ya Mtume, na mashallah watoto wetu hapa, ndugu zetu hawa watukua jukumu hili leo miaka mingi sana waendelea nayo miaka 3, lakini kabla ya miaka 3 iliendelea.
Ilikuwa yaendelea.
Ukenda Madubaha, ukenda ukija Fort Jesus, utaona kutoka wazee wetu watumia mahali kama hapa, na kila mahali watu ufuo wa pwani.
Nyali.
Mungu ametupa ufuo wa pwani, ni neema kubwa sana hii.
Alhamdulillah.
Hii bahari, sababu ya watu sisi kufika huku ni kwa sababu ya bahari. Ile monsoon ilitoa vizazi vikatoka Middle East, watu wakaja huku wakitamaki wamejiona kwa kwenye foreign land. Ni watu wameweza kucommunicate, biashara zimetoka kwenye bahari hii. Bahari kwa sababu hii katika mwisho wa mwaka huwa katika kuangalia neema za Mwenyezi Mungu alizotupa. Hii ni jambo kubwa sana. Tuwashukuru wasimamizi. Kuna watu ambao kwamba wako behind the scene ambao wamesaidia kwa hali na mali. Kuna na wengine wamepoteza mataimu yao. Kuna watu ambao waketi kwenye baraza hii hawana jambo lolote mwaka mzima, wazungumza hiyo izungumza siku ya kesho na namna gani ya kuifanisha. Mwenyezi Mungu na wao atawafanishia ulimwengu wao, atatengeneza majumba yao. Mwenyezi Mungu atengenezee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atengenezee hali zetu. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wafaulu zaidi na zaidi katika kila nyanja. Na wale ambao kwamba ni trainers, wale ndio wana jukumu kubwa sana. Mwenyezi Mungu na wao kama wanavyotukua jukumu la kuwatrain watoto wao, watoto wetu, basi na wao Mwenyezi Mungu atawajalia mambo yao yende ra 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 ra. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.